Hizi hapa ni Habari Tanzania. Katika kuepusha migogoro ya wafugaji na wakulima hapa nchini na nje ya nchi, serikali imepiga marufuku kwa kuweka zuio la kutokuruhusu kuingia kwa mifugo kutoka nchi jirani, hasa maeneo ya mipakani kwa ajili ya malisho, ili tu kuepuka migogoro hiyo. Taarifa ya Karoli Jacobo kutoka Tarime inasomwa kwako na Doto Bahem.
Migogoro ya wakulima na wafugaji imekuwa kikwazo kikubwa cha ustawi wa sekta hiyo katika baadhi ya maeneo nchini, huku serikali ikilazimika kutumia muda na nguvu za ziada kutatua migogoro hiyo. Akiwa katika ziara kikazi wilayani Tarime mkoani Mara, naibu waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega ameweka zuio la kutoruhusu kuingia kwa mifugo kutoka nchi jirani ili kuepusha migogoro baina ya wakulima na wafugaji nchini.
Ukitazama ugomvi baina yetu huu wa wafugaji na wakulima, tunachogombea ni malisho, tunachogombea. Ndio maana tukasema sasa iwe mwisho kwa hizi ng'ombe za kutoka nchi jirani kuingia kwetu, iwe mwisho.
Wilaya ya Tarime ni miongoni mwa wilaya inayoshamiri kwa wizi wa mifugo hasa ng'ombe na mbuzi, ikitajwa kuwa changamoto kubwa kwa kamati za ulinzi na usalama. Hapa Glorious Luoga ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ngazi ya wilaya ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo anaeleza.
Kutokana na ile hali ya kwamba Tarime kuna wizi sana wa mifugo, hakuna mtu wa nje ya nchi anaweza akasubutu kuingiza mfugo Tarime. Akiingiza ni watu wa Tarime. Ni tofauti na ilivyo huko Kigoma, sio na wapi. Hapo ukiingiza ng'ombe ni za kwetu.
Baadhi ya wazee wa maeneo hayo ambao kwa nyakati tofauti wamekuwa wakipinga vitendo vya wizi wa mifugo nao wanasema
Tushirikiane kutokomeza wimbi hili la wizi. Tunaomba tushirikiane na viongozi wa serikali, hasa ni jeshi letu la polisi.
Tunataka kujisalamisha tuwe safi katika serikali, tukakaa tukakemea mambo ya vita, tukamaliza, tukaingia mahofu ya wizi wa ng'ombe ya mifugo.
Kufuatia ziara hiyo ya naibu waziri wa mifugo na uvuvi ikiambatana pia na kauli nzito ya mkuu wa mkoa wa Mara aliyeapishwa hivi karibuni Adam Malima, ambapo ameonya viongozi wa serikali kuacha kuhatarisha amani ambayo inatafutwa kwa gharama kubwa.
Nitasoma maoni.